Dakika 180 hajapiga shuti hata moja. Libasse Gueye anafunga magoli hatari sana. Kila mtu kaona Libasse Gueye kazi yake.
Shabani, upande wa pili wanasema mmecheza na mgao utamu.
Sisi Simba Sports Club, sisi Simba Sports Club ndo tumemuongoza National Ahly katika kundi. Na sisi ndo wakubwa wa mpira. Wakubali wakatae. Leo walikuwa wanatuita sisi mwaka robo. Leo wanaitafuta robo kwa mbinde. Mpaka wanakuja kuomba msaada. Nikwambie tu, sasa hivi wanakuja kwenye matawi yetu kuomba msaada.
Upande wa pili.
Wanakuja kuomba, lakini sisi tuwaambie wakaze wenyewe, wahakikishe wanapambania wanafika ile mwaka robo wanakuwa na dharau, wajue kwamba ile haifiki kirahisi. Simba akitolewa wengine wote nyau.
Simba akitolewa
wote nyau, wengine walobaki.
Shabani, mechi ya leo ni kama ile Simba imerudi sasa ambao mnahitaji asali na maziwa.
Simba bado, Simba bado. Simba bado. Kuna kitu tunachokitafuta kitakapofikia basi kila mwana Afrika Mashariki na Kati atajua leo sasa hivi mfalme wa jango katika CECAFA amerudisha ubora wake. Sisi tunataka kurudisha ligi. Sisi wakati tunafanya vizuri, ligi ilikuwa nafasi ya 4. Leo wenzetu wanafanya vizuri, ligi iko nafasi ya 6. Jiulize kwa kitu. Tunataka kurudisha heshima ya ligi, tuwe nafasi ya pili au ya tatu katika ubora Afrika. Yes.
Viwango vya wachezaji mmoja mmoja ni kama mmesajili wachezaji wazuri sana dirisha hili dogo la usajili.
Anicent Yaula. Anicent Yaula. Sina la kusema. Anicent Yaula. Leo huwezi kumchukua mtu anakula senene akawa bora bwana. Huyo si ndo Okelo. Angalia chuma kile Innocent Yaula. Hajaimbwa. Kiongozi hajamfuata kwa mabegi mpaka anachukuliwa kamera, anaamka, anaoga, anavaa viatu, anapanda ndege. Wewe unamjua alomleta Innocent Yaula? Kwa sababu watu wanafuata watu wa mpira, wafuati comedian. Ndio maana unaona Innocent Yaula kaja kimya kimya, kazi anaifanya kwenye nini? Kwenye pitch. Leo watu wamechukuliwa kamera toka mtu analala, anaamka, anaenda kuoga, anakunywa tangawizi, anapanda ndege, anarudi. Uongo. Lakini kila mtu kaona kazi ya ubora wa Libasse Gueye, kaona ubora wa Innocent Yaula. Kuna chuma kinaandaliwa hiko.
Boom.
Liemba, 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 liemba. Mungu we, nipe uhai mie Shabani Simba Sports Club. Nimuone Liemba anapofanya mambo. Kwa sababu ndio kwanza mwalimu anamwandaa, kuna vitu bado hajavikamilisha kwenye programu yake. Hata akivikamilisha huwezi kutuletea wachezaji wa kuokota sisi kwenye ligi hii. Sisi tunataka kurudisha heshima ya ligi. Tutoke kwenye namba 6 tulioshuka tuwe namba 4. Na tunataka kuongeza point. Ngoja watu niwaambie. Leo tunaenda timu 4 kwa sababu Simba pointi tunazo nyingi kule CAF. Mwaka huu tumefeli, tumeishia makundi. Tunataka mwakani tupambane turudishe heshima ya kuzidi kuimarisha kuwa na timu 4. Hawa wengine washashindwa. Mtu ana pointi 9 lakini 0. Lakini hamna kitu.
Wewe 2 toa 3.
Azamu ana pointi 9 lakini 0. Sasa unafikiri mtu ana pointi 9 lakini 0, hapo nafikiri kuna nini? Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba na Watanzania wote, sisi na ndo wafalme wa jango kwenye CECAFA. Sisi na ndo tunalinda heshima ya nchi. Sisi na ndo wenye mpira wetu katika CECAFA. Wengine wote comedian tu, lakini sisi na ndo wenye mpira wetu.
Ni kama mliliandaa linahitaji kulipuka machi moja.
Sisi tunataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Machi moja.
Machi moja ni mechi ya kawaida sana. Sikiza nikwambie bro. Hatuchezi mpira mipango. Sisi tunacheza mpira football ambao kila mtu analizika nayo. Mipira hiyo ya mechi moja si watu washaanza kufanya mipango, vilembwe vyao vishaondoka. Kule mbele sasa hivi watu hawaelewi Kiswahili, watu wanaongea Kifaransa. Hata ukifanya mipango ya Sansalova watu wanaongea Kifaransa. Simuona watu walivyokuwa wanapishana leo. Mwingine anaenda huku, mwingine anarudi huku. Yaani kama gari yako akikuibia huyu ukigeuka huku unaona watu wanapishana, huyu anaenda huku. Yaani kama ndio Simba anapocheza kule mbele. Sasa sisi tuwaambie, afisa mipango wote wameshaondoka. Sasa hivi vijana wa kazi. Simba tunataka kurudisha heshima ya mpira CECAFA. Kuna swali lingine?
Swali ni Shabani kwa Oura. Wachambuzi wengi sana walikuwa wanasema kama Simba Sport Club pale mmepigwa, mmesajili mchezaji ambaye alikuwa ana injury sana, pancha nyingi. Pengine hichi anachokionyesha na ajibu wachambuzi wa soka Tanzania kwa vitendo.
Timu yetu haichezi kwa sababu ya wachambuzi. Timu yetu inacheza kutokana na benchi la ufundi na programu iliyotengenezwa. Ndio maana nimekwambia watu wakati kuna wachezaji wao wameenda kuwafuata, mtu kaamka ndani kwake kachukuliwa kamera, kaamka kaoga kachukuliwa kamera, kaenda bafuni kaogea sabuni ya yu kachukuliwa kamera, kapaka perfume kachukua, kapanda ndege kachukuliwa kamera. Innocent Yaula alienda kumchukua, unamjua yule? Sisi watu wa mpira hatucheze comedian, tuambie hivi, ile ndio Simba Sports Club, tunatengeneza vipaji. Nilisahau kitu kimoja. Mwamba baada ya kuondoka kuna fuse aliichomoa Simba.
Kumbe mimi jua kaenda nao kwenye timu zingine, kumbe kuna sehemu aliificha. Karudi Simba ile fuse kaenda kuitoa alipoificha, kaichomeka tena. Ana disconnect kila kitu kwenye Simba Sports Club. Kila mtu analiza. Niambie Mtanzania gani ambaye mpaka leo anamuona Mwamba ana chochote anachokifanya? Nitajie mmoja huyo mnafiki. Kila mtu kapata starehe leo, au uongo?
Na umeenjoy Shabani.
Lazima uenjoy kwa sababu yeye ndo afisa mipango. Kila mpira ukitoka huko anapewa yeye. Alafu yeye ndo ana disconnect sasa kwamba sasa hivi tumemwambia usifanye speed. Wewe sasa hivi tulia, vijana wafanye kazi. Wakina Senti Yaula, wakina Libasa Gay wapo. Kwa nini Mwamba umpe kazi wakati wapo akina Simfuko? Wapo akina Yusufu Kagoma. Hiyo ndio starehe ya bwana Simba. Wana Simba, Morris Abrahamu aende hangaike na Chama hangaike. Chama na stop. Ameshachomeka switch zake, anatengeneza tu disconnector na watu wanafanya mambo. Wana Simba, tuipende Simba yetu. Hii ndio Simba yetu, hata tufanye nini? Mambo mengine yote yanatokea, turudi uwanjani, tusapoti timu yetu. Tukutane Jumamosi Benjamin William Mkapa. Hapo sasa, hii leo ilikuwa trailer ya Yondo Sister. Picha kamili Chuck Norris Braddock. Uwanja Benjamin William Mkapa, wafalme wa jangwa wanarudisha heshima yao.
Shukrani Shabani.